Kanisa ya Maitha Prayer House ukatupatia 500,000 nikaleta pale. Karumo umekuja umetupea 18 million, tunaendelea kujenga. Na ile siku nakumbuka vizuri ulisema kwanza unaleta title deeds na umeleta. Your Excellency, ni Mungu tu anajua ile problem umesort hapa. Tumesumbuliwa na ndovu, tumesumbuliwa na ng'ombe zinajaa kwa hizi mashamba, na hiyo shinda yote leo imefika mwisho. Ya mwisho, Your Excellency, nimekwambia watu ni wako. Hapa niko kwa hii feedlot umetupea leo, tuko na tumeiunda under cooperative. Cooperative iko na vikundi 170 mama na process ya kuraise 50 million kwa sababu unaona hii area ni dry, ili tuweze hii mnanda itakuwa inaenda kuna watu 5800 ambao ni members wa hizo vikundi. Tuko in the process ya kuraise 50 million, tumeanza Mheshimiwa Mutunga na tu yote haraka saa hii. So ile kitu nilikuwa naomba leo ukitoka hapa Rais, ukinipea hata ka 10% ya hiyo pesa kwa hiyo cooperative kwa hao mama ianze kuzembea huko kwa vikundi, mimi nitashukuru sana. Sitaki mwisho kabisa nataka nishukuru Rais kwa kuchagua huyu shemeji wangu kama deputy president. Sisi kama watu wa Meru tumefurahi na tutamsupport na tutakusupport mpaka mwisho as long as uko na yeye. Your Excellency, hii barabara ukinyesha hatutaweza kutoa ng'ombe kwa sababu tukipata katama itakuwa vizuri sana. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Aya, aya, aya. Huyo MCA anatosha ama hatoshi jameni? Si anatosha? Mheshimiwa Mutunga na huyu MCA wake wameniambia ya kwamba mko na mpango ya kutafuta milioni 50, si ndio? Ya kupanga cooperative ambayo itasimamia hii feedlot. Sawa sawa. Wakati mnapanga hapo ndani, mnatafuta marafiki, na rafiki yenu mmoja anaitwa ati anaitwa nani? Ati anaitwa Ruto. Ehe. Sasa wewe Mutunga ukuje ofisini Jumatatu, hiyo 10% mumesema ambaye ni milioni 5 nitakupatia, uletee hawa watu waanzishe, wasukume hiyo cooperative yao. Watu wa cooperative mko hapa? Hebu nione mkono watu wa cooperative. Ala, kumbe mmejaajaa humo eh? Mimi nataka niwaeleze vile vile hizi title deeds ambazo tumetoa leo, mbali na kuwapatia heshima ya kumiliki mashamba yenu, pia itawasaidia kwa mambo ya uwekezaji. Mimi nikiwa rais wa Kenya nilienda kule Japan nikakutana na Prime Minister wa Japan, na mimi na Prime Minister wa Japan tulikubaliana ya kwamba kampuni ya Tutso ama Mitsubishi wakaweka sahihi kwamba wataweka investment ya shilingi milioni 250 dola ya Marekani ambayo inalingana na bilioni 40 ya Kenya kwa windmill ama wind project, wind power plant hapa Meru County. Mimi ninafurahi leo ya kwamba Meru Energy Park leo kwa sababu ya sisi kuwapatia title deeds, sasa watakuwa na nafasi ya kukamilisha ile agreement ya investment ya bilioni 40 ili tuzalishe umeme na tuajiri vijana wa hapa Meru County. And therefore, I must say to my friends, you can come here, to my friends, investors, with your partners and financiers from Japan, I must tell you that as I witnessed the agreement that was signed for the investment of Meru Wind Power Plant, now called Meru Energy Park, one impediment was the unavailability of documentation on land. Today, we are giving out title deeds to these Kenyans, and this investor is going to sign agreements of 2,500 acres for purposes of generating energy, clean energy from wind. And I am very proud today, gentlemen, to give you my assurance on behalf of the government and people of Kenya that now We are ready for that investment. And the government of Kenya will do everything possible, whatever is remaining, including the power purchase agreement, to make sure that this investment becomes a reality, to deliver energy to our grid and to give opportunity for jobs to the young people of the Republic of Kenya here in Meru County. Tumekubaliana jameni? So msione ya kwamba hiyo title deed mmepata peke yake ni title deed kwa sababu ni haki yenu. Vile vile sasa itawapatia nafasi ya kuandikiana mkataba na hawa waegezaji, mkataba ambayo itahakikisha nyinyi kama wananchi wa hapa sasa mtakuwa mnalipwa pesa kila mwezi, kila mwaka kwa kutumia ardhi yenu ili kuzalisha umeme, kuhakikisha kwamba tuko na umeme Kenya, na vile vile tunapata ajira na tunasongesha taifa letu la Kenya mbele. Meru hoye! Tumekubaliana? Nyinyi mko tayari? Na nawahakikishia tutasimamia kama serikali ya Kenya kuhakikisha ya kwamba hawa waegezaji pamoja na nyinyi munaweka makubaliano ama mkataba ambayo inalinda haki yenu kama wananchi wetu wa taifa letu la Kenya. The government of Kenya is going to make sure that each and every agreement that is going to be signed must be an agreement of win-win between the people of this area and the investors, because it is only win-win that is sustainable. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Na mama huyu, wewe waambie. Haya, huyu Waziri Alice Wahome anasema ako na maneno kwenu.
Meru oye! Hamjambo. Sasa unajua kuna watu wamesikiliza na wamesikia maneno ya dola mamilioni. Msikimbie kuuza ardhi yenu kwa sababu mumesema ni gold. You must be slow to sell. Okay? Hiyo ndio sitaki mudanganywe, mupeane watu huko, muuze haraka, alafu wale wamekuja kuwekelea sasa ndio watapata pesa. Thank you, Your Excellency.
Haya, mumeuliza ya kwamba mnataka conservancy sehemu hii na mnataka ile matatizo ya ndovu na wanyama wa pori na wananchi na mifugo yao na maisha yao tuishughulikie kama serikali. Waziri ambaye anahusika na hiyo maneno ako hapa, si awaeleze mwenyewe? Haya, waziri, eleza hawa wananchi wanasema wako na maswali.
Asante sana Your Excellency, na kupitia uongozi wa rais wetu tumefanya mambo kadhaa ili kuinua utalii hapa. Mnajua tumetengeneza ile barabara junction ya Murera Kindani, na hapo pia tumejenga ablution block. Alafu Meru Mulika Airstrip tumeweka pesa kwa budget. Hiyo airstrip itakuwa ikitumia 25 minutes kutoka Nairobi na dakika 40 kutoka Mombasa. Alafu kwa mgogoro ya watu na wanyama tuko na ua ama fence kilomita 173 ambayo tunaendelea kumaintain. Na pia watu wa Meru, mnajua mwezi wa pili tulileta mountain bongos 17 kutoka Amerika, na tukishafanya hivyo watalii wote, watalii wengi watafika hapa Meru. Na leo nauliza watalii waje hapa Meru, watalii wa kigeni na watalii wa kitaifa. Na kwa sababu tuko na mengi ya utalii na uhifadhi wa wanyamapori, tutapanga, tutarudi hapa tupate muda wa kutosha kujadilia hayo. Mheshimiwa Rais, sitalala vizuri mpaka watalii wafike hapa Meru. Asanti.
Haya, umesikia maneno? Na hiyo pesa ya fidia ya wale watu mimea yao imeharibika, wananchi wamepoteza maisha, uharakishe ndio tulipe hao watu, mambo yao ikuwe sawa sawa. Si namna hiyo jameni? Kwa hivyo niko na viongozi wengine hapa. Niko. Okay. Haya, niko na gavana wetu wa Embu County, Mama Cecily Mbarire, mpigeni makofi jameni. Pia ni chairman wa chama yetu ya UDA. Mpigeni makofi huyo mama. Niko hapa na Kimani Ichung'wah, leader wa majority katika bunge letu la kitaifa. Niko hapa na Mheshimiwa Moses Kirima, huyu ni mbunge wetu wa Imenti Central. Niko hapa na Mwiridhania ambaye ni mbunge wetu wa kutoka Buuri. Anasema huyu Mwiridhania ni mtu ya kufanya nini? Haya, niko hapa na Julius Taitumu, mbunge wetu wa kutoka hapa Igembe North. Niko hapa na John Paul Mwirigi, kijana anatoka hapa Igembe South. Niko hapa na Waziri Eric Murithi wa kutoka sehemu hii yenu. Niko hapa na Waziri William Kabogo ambaye ni waziri wetu wa ICT, anapanga vijana mitandaoni. Niko hapa na Mheshimiwa Gitonga ambaye pia ni PS wangu, anasimamia mambo ya misitu. Niko hapa na Roslyn, huyu mrembo, yeye ndiye ananisaidia kupanga hawa vijana kazi majuu. Nyewe mnamjua huyu mama wa kazi majuu? Mi naona kuna vijana wanamjua hapa, na mpange vizuri, mpange ajira, muendelee mbele, sivyo? Niko hapa na huyu kijana wenu, huyu kijana Kilemi amezaliwa na huku, lakini nawashukuru mumenisaidia huyu kijana. Yeye ni PS wangu, ananisaidia kwa mambo ya biashara ndogo ndogo, mambo ya cooperatives, yeye ndiye ananipangia. Asanteni sana. Niko hapa na Raymond Omolo, waziri ambaye anahusika na mambo ya ama PS anahusika na mambo ya usalama. Niko hapa na mwenye kutusaidia kujenga feedlot hii, PS Bwana Jonathan Mueke, yeye ndiye ananisaidia mambo ya livestock na anapanga mambo ya wafugaji. Niko na huyu kijana anaitwa Nixon Korir, ndiye amepanga hii my titles yenu yote, na ile imebaki mwende mumalize haraka, mulete watu wa Meru wanangojea. Niko na huyu ndugu yangu Mheshimiwa Ntoerwaki, ni chairman wangu. Niko na mzee baba yetu Mheshimiwa Kiraitu Murungi, si mnajua ule gavana wetu wa kwanza wa hapa Meru, gavana wetu wa hapo mbele. Niko na huyu mama anaitwa Mbiriri, pige makofi. Na sisi wote ni jeshi moja na tunawapenda sana. So watu wa Meru, asanteni sana. Murungu abudharime. Mungu awabariki jameni, na tunawapenda sana. Haya, ngoja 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 ngoja. Huyu muungwana ananikumbusha mambo ya maji na borehole, si ndio? Na nimekubali, nimemwambia ya kwamba hiyo borehole amesema akuje kwa ofisini next week, nitamobilize watu wa National Youth Service wakuje wawachimbie hizo boreholes. In the next one month watakuwa hapa wafanye hiyo kazi. Asanteni sana, nawapenda sana. Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante, asante sana mheshimiwa.